بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika muda huu wa magharibi. Kwani ni wangapi ambao hawakuona umuhimu wa kuja kuidiriki swala ya jamaa, wakaendelea na starehe zao, wakaendelea na mambo yao. Lakini mimi na wewe Allah ametupa taufiki ya kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna ambao walikuwa wana nia ya kuja kuiswali swala hii ya magharibi, lakini wakapatwa na dharura za kisheria. Ima wengine wamekuwa ni wagonjwa, au wengine wameshaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanasubiri kuzikwa. Kwa hiyo sisi kupewa neema hii na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tatu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali, kwa kutujalia kubaki katika kikao cha kheri, kikao cha kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kikao cha kusikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya dini kwa ujumla, jambo ambalo pia huwa ni gumu sana. Nafsi huwa haipendi vikao kama hivi, nafsi huwa haipendi kukaa katika vikao kama hivi. Unapoilazimisha nafsi yako ikabaki katika vikao kama hivi, kwa hakika hiyo ni kheri na hiyo ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani nafsi inaweza kukaa katika mambo ambayo hayana maana. Nafsi inaweza ikakaa muda mrefu inaangalia mpira haichoki. Nafsi inaweza ikakaa muda mrefu inaangalia movie fulani haichoki, wala hauwezi hata kusinzia na wala hautamani hata kusemeshwa na mtu mwingine.
Lakini kwenye mambo ya kheri nafsi huwa haipendi. Lakini pia shaitani hapendi kumuona Muislamu anapata thawabu. Unapopata thawabu, ina maana unaelekea kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hilo shaitani huwa hapendi. Kwa hiyo anapenda kwa kuona kwamba wewe unafanya mambo ya ovyo ovyo, mambo ambayo yanaweza yakakuingiza katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ndicho anachokipenda shaitani. Sasa unapopambana na nafsi ukaiweza, ukaishinda nafsi, lakini vile vile ukapambana na shaitani ukamuweza na ukaingia katika kikao cha kheri kama hivi, kwa hakika hii ni neema kubwa sana. Unatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Sharhu Masailul Jahiliya, leo tutakuwa katika almas'alatu al-ashira ba'da al-mi'a, mas'ala ya 110 yenye kichwa cha habari kinachosema i'tidauhum ala du'ati al-haqqi, kuwafanyia uadui maduati wa haki, kuwafanyia uadui walinganizi wanaolingania haki. Hii ilikuwa ni tabia miongoni mwa tabia walizokuwa nazo watu wakati wa ujinga, Mayahudi na Manaswara, lakini hata washirikina wa Kikuraishi walikuwa na tabia hii ya kuwafanyia uadui wale ambao wanalingania haki, wale ambao wanalingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tulisema ya kwamba masala haya tunakumbushana ili Muislamu uweze kukaa nayo mbali, usije ukawa ni mwenye kuyafanya mambo haya ukapata dhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa miongoni mwa tabia yao ni qatlu alladhina ya'muruna bilqisti, kuwaua wale ambao wanaamrisha haki, minan nasi, katika watu. Wanapomuona mtu anaamrisha mambo mema, wanapomuona mtu anaamrisha kunako na uadilifu, wanapomuona mtu anaamrisha mambo yaliyokuwa mazuri na anakataza mambo yaliyokuwa mabaya, wao ahlul jahiliya walikuwa wana tabia ya kumuua, kumfanyia uadui mpaka nafikia mahala wanakuwa ni wenye kumuua. Asharhu, Sheikh anasema min jumlati a'mali al-yahudi alqabiha, miongoni mwa jumla ya matendo ya Mayahudi yaliyokuwa mabaya, qatlul anbiyai, ni kuwaua manabii, wa qatlu duati ila Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwaua walinganizi wanaolingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ilikuwa ni tabia ya Mayahudi, lakini vile vile ni tabia ya washirikina wasiopenda haki. Vile vile ni tabia ya watu waovu ambao hawapendi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ima anaweza akamfanyia uadui, au anaweza akamuua, yeye kumuua au kumchonganisha hata na dola, aweze kuuawa na serikali, aweze kuumizwa kwamba huyu ni mtu mbaya na kuchochea vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga, walikuwa wanafanya mambo haya. Kwa hiyo wanaweza wakaamua wenyewe wakamuua anayelingania kheri, au wakamchonganisha na serikali yake ya wakati huo, wakati wa ujinga, akafanyiwa uadui mpaka na serikali.
Kama qala ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yakfuruna biayati llah, innal ladhina yakfuruna biayati llah, hakika wale ambao wanazikanusha na kuzikataa na kuzikufuru aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wayaktuluna an-nabiyina bighairi haqqin, na wanawaua manabii pasina haki, wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqisti, na wanawaua wale ambao wanaamrisha haki, wanawaua wale ambao wanaamrisha mema, wanawaua wale ambao wanaamrisha yaliyokuwa mazuri, minan nasi, katika watu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu hao, fabashirhum bi'adhabin alim, wapeni bishara ya kupata adhabu iumizayo, wapeni bishara ya kupata adhabu yenye kuangamiza. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwaua manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kuwaua maduati wa kheri, wale ambao wanaamrisha yaliyokuwa mazuri wakawaua, basi hao wapeni bishara kwamba watapata adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Suratu Al-Imran aya ya 21. Wakadhalika man qama fi wajhi alhaqi, na vile vile atapata adhabu kali yule ambaye atasimama mbele ya haki na kuizuilia haki isiweze kuendelea mbele. Wasaddi an sabilillah, na akazuia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqatala duat ila Allah, na akawaua walinganizi wanaolingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amirina bil ma'rufi, na wakawaua wale ambao wanaamrisha mema. Wanahina anil munkar, na wakawaua wale ambao wanakataza yaliyokuwa mabaya. Fa innal ayata alkarima, hakika aya hii tukufu, tatanawaluhu, itamkusudia mtu huyo, inamlenga mtu huyo. Liannahu salaka maslaka ahli aljahiliya, kwa sababu yeye amefuata njia ya watu wajinga. Fayakunu hukmuhu, basi itakuwa hukumu yake hukumuhum, ni kama hukumu yao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mayahudi na Manaswara walikuwa na tabia ya kuwafanyia uadui wale ambao wanalingania haki, lakini vile vile walikuwa wanawafanyia uadui manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia inafikia mahala wanakuwa ni wenye kuwaua, wanawaua wale ambao wanaamrisha yaliyokuwa mema, wanawaua wale ambao wanaamrisha yaliyokuwa mazuri, wanawaua wale ambao wanakataza mabaya, kwa sababu wao hawataki kuamrishwa yaliyokuwa mema, lakini pia hawataki kukatazwa kuyafanya yale yaliyokuwa mabaya. Kwa hiyo anapomuona mtu analingania kheri, anamfanyia uadui. Anapomuona mtu analingania kheri au nabii ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anamfanyia uadui, inafikia mahala mpaka wanawaua. Kwa hiyo hii ni tabia ya ahlul jahiliya, wana tabia hiyo ya kuwaua wale ambao wanaamrisha haki na kuwaelekeza watu kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Wao wanawaua na kuwaondoa katika ulimwengu huu kwa sababu tu wanaamrisha yaliyokuwa mema. Kwa hiyo haya tunatahadharishwa sisi Waislamu, Muislamu asije akawa na tabia hiyo ya kuwafanyia uadui wanaolingania haki, ya kuwafanyia uadui wale ambao wanaamrisha mema, ya kuwafanyia uadui wale ambao wanakataza yaliyokuwa mabaya. Mtu akikuamrisha mema unatakiwa mshukuru kwamba alhamdulillah, amenielekeza jambo jema ambalo nilikuwa silifahamu, na hivi sasa nitalifanya ili niweze kupata malipo na thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anafurahi na kumwombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru vile vile kwamba amenielekeza jambo ambalo ni zuri. Lakini vile vile anapokukataza jambo baya ambalo kwa kupitia jambo hilo yawezekana ikawa ni sababu ya kupata adhabu ya Allah, ikawa ni sababu ya kuingia motoni, akakwambia achana na matendo haya yatakupeleka motoni, ukaachana na matendo kama hayo na ikawa ni sababu ya wewe kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa namna hii kwa nini usimshukuru? Mtu wa namna hii kwa nini usimwombee dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtu wa namna hii kwa nini umfanyie uadui? Mtu wa namna hii kwa nini umuue? Kwa sababu tu anaamrisha yaliyokuwa mema. Kwa hiyo watu hawa wanatakiwa wapewe sapoti. Watu hawa wanatakiwa waongezewe nguvu katika kulingania kwao kheri, ili waweze kuendelea kulingania kheri, ili watu waweze kuachana na mabaya, waweze kuyafanya yaliyokuwa mazuri, iwe ni sababu ya wao kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na iwe sababu ya wao kuepushwa na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tabia hii ya kuwafanyia uadui watu wanaolingania kheri ni tabia ya Mayahudi na Manaswara na washirikina. Muislamu hatakiwi awe ana tabia hii ya kuwafanyia uadui wale ambao wanalingania kheri. Pamoja na kukemewa tabia hii, lakini bado iko kwa Waislamu. Pamoja na kukatazwa tabia hii, lakini kwa Waislamu bado ipo. Kuna baadhi ya Waislamu ambao wanawachukia wanaolingania kheri. Baadhi ya Waislamu wanawachukia watu ambao wanakataza yaliyokuwa mabaya, wanakuwa ni maadui zao kabisa. Na hasa inapotokea mtu anakataza mambo mabaya, ikiwemo mambo ya kishirikina. Jamii unapoikataza shirki, jamii huwa inachukia sana. Ushirikina ni mambo ambayo yanapendwa na jamii. Watu wanaingia katika ushirikina kwa sababu mbalimbali ambazo wanazifahamu wao wenyewe. Kwa hiyo anapopatikana dai, anapopatikana mlinganizi, anawakataza watu kunako na ushirikina, anawakataza watu kunako na kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamii inakuwa inamjengea uadui. Kama ni mwalimu, mwalimu huyu hafai aondoshwe. Kama ni imamu, imamu huyu jamani hatufai aondoshwe, tutafuteni imamu mwingine. Kwa nini anaondoshwa? Kwa sababu anaamrisha mema na kukataza mabaya na kuwatakia watu kheri. Watu wenyewe hawako tayari kujitakia kheri, kwa hiyo wanamjengea uadui. Kama ni imamu wanamjengea uadui, kama ni mwalimu wanamjengea uadui, kama ni shekhe wanakuwa ni wenye kumchukia kabisa na kumpiga vita. Lakini pia anapopatikana dai wa kheri, anawatahadharisha watu na mambo ya uzushi, mambo ya bid'a, jamii inamchukia. Kwa sababu mambo yanayoharibu dini kuna mambo makuu mawili. Miongoni mwa mambo ambayo yanaiharibu dini ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni shirki, ushirikina. Ushirikina unaharibu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu wanapokemewa na kutahadharishwa kunako na ushirikina, jamii inaanza kumpiga vita yule ambaye anakemea mambo hayo. Jamii inaanza kumchukia yule ambaye anakemea mambo hayo. Lakini jambo la pili ni mambo ya uzushi, bid'a, jambo ambalo halijafanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallama au halijaelekezwa na Allah, jambo ambalo sheitani analitilia nguvu na kulichochea, watu wanalipenda. Unapokuja wewe unalikataza jambo hilo, ni lazima utaleta shida na watu, watu watakuchukia. Inakuwaje huyu mtu anatukataza mambo haya? Mambo haya tunayafanya tangu siku nyingi, tunayafanya mambo haya, leo anakuja huyu anatukataza mambo haya. Atapewa majina mengi, huyu ni mtu wa bid'a, huyu ni mtu analeta dini mpya, huyu ni wahabi, huyu sijui ni nani. Atapewa majina mengi ili tu watu waweze kumchukia. Ndugu zangu katika imani, Hakuna kitu kibaya kama kuwapiga vita wanaolingania kheri, wanaolingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao wanaamrisha mema na kuwakataza watu mabaya. Watu hawa wanatakiwa kusapotiwa na si kupigwa vita kama wanavyodhania baadhi ya watu. Na watu wanapofanya hivyo wanakuwa wanafanya mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na watu wakati wa ujinga, na alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallama akapingana na mambo hayo. Kwa miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga ni kuwafanyia uadui walinganizi wa kheri, walinganizi wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka inafikia wanakuwa ni wenye kuwaua. Kwa nini? Kwa sababu wanaamrisha yaliyokuwa mazuri. Kwa nini? Kwa sababu wanakataza yaliyokuwa mabaya. Almas'alatu alhadiyatu ashara ba'da almi'a,